Nataka niwaeleze tu kwamba sekta mbalimbali tulizonazo za kilimo, uchumi wa bluu ambao visiwa vya Zanzibar imewekea nguvu zote, miundombinu, lakini pia huduma za afya, utalii na uzalishaji wa bidhaa za viwandani, kote imeshamiri bara na visiwani. Nihimize kabisa kupitia sekta binafsi kwamba tumieni vizuri kikao hiki ambako pia tuna ndugu zetu kutoka Uingereza, kukaa pamoja, kubadilishana mawazo, kuzungumza mwenendo wa biashara. Waalikeni waje wawekeze Tanzania, wapokeeni kisekta, na nyie pia muwe sehemu ya uwekezaji huo ili kuhakikishia usalama wao. Kwa niamini kabisa kwamba baada ya kikao hiki ambacho kitakuwa na watoa mada, kupata uzoefu kutoka Uingereza na ndani ya nchi, tutatoka hapa na ongezeko la makampuni mengine yatakayojisajili kufanya biashara Tanzania. Nihimize sekta binafsi yetu kutoa taarifa fasaha, na kama mmeandaa majarida ya kuonyesha fursa aina fulani yoyote ile kwenye maeneo yote ya uwekezaji, fanyeni hivyo.
Two goals in the UK's eyes is, first of all, to increase the opportunities for UK businesses to support Tanzania's priorities in its key sectors for economic growth. So, we are here today to discuss agriculture, to discuss infrastructure, to discuss the blue economy, to discuss mining. So, we want UK businesses to play a greater role in that investment, providing local jobs and improving the skills of Tanzanians here in the country. And we have a second ambition, which the Minister and the Prime Minister mentioned in the speeches through there, which is to increase the number of Tanzanian goods and products on the shelves in British supermarkets and available to British consumers, because you have so much to offer.